Naweza kuketi tafadhali kabla tujaanza misa. Nachukua nafasi kabla ya kuanza ibada ya misa ni wakaribishe nyote, na hasa tukaribishe wageni wetu wakiongozwa na Mheshimiwa Oscar Sudi, viongozi wa tabaka mbalimbali wa serikali ya juu na serikali ya ugatuzi. Kwa nafasi hii nikaribishe Wakristo wetu wote ambao tumejumuika hapa leo. Nikaribishe tena wale viongozi wetu wa usalama wakiongozwa na County Commissioner na watoto wetu wote, hasa watoto wa shule ambao wamejumuika na sisi. Na nawaomba kwa njia ya kipekee kwa hafla hii, ni hafla ya maombi tena ya kujenga kanisa. Naomba tushirikiane pamoja ili tufanye kazi hii muhimu. Na kwa hayo nitawaomba kwa heshima tusimame ili sasa tuanze. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, upendo wa Mungu Baba, ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Enyi watu wa Galilaya, mbona mnasimama mnatazama mbinguni? Yesu Kristo atakuja jinsi hivyo mnavyomuona amepaa mbinguni. Leo katika kanisa letu, Wakristo wapenzi, tuadhimisha sikukuu ya kupaa mbinguni kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Twaomba hili siku 40 baada ya kufufuka kwa Yesu Kristo tupate neema na matumaini kwamba Yesu alipaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba, ili sasa aweze kutuhudumia sisi wa Kristo. Twaomba kwa njia ya kipekee siku ya leo kwa ajili ya kumshukuru Mungu hasa kwa baraka ambazo ametupa. Tuombe kwa ajili ya parokia hii mpya ambayo tunatarajia kuanza chini ya usimamizi wa Mtakatifu Martin wa De Paul. Tuombe kwa Wakristo wote ili imani iweze kukua. Naomba kwa ajili ya amani, amani katika roho zetu, amani katika familia, amani katika nchi na amani katika ulimwengu wote. Tuombe ili Mungu afanikishe hafla ya leo, lakini kwanza tumweke mbele kwa maombi. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana kuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, utufanye tufurahi kwa furaha takatifu na kuchangamka kwa tendo la ibada ya shukrani, kwani kupaa mbinguni kwake Yesu Kristo mwanao ni kuinuliwa kwetu, na kule aliyotangulia yeye kicha, na kwa utukufu huko huko tutatumaini kuweko pia na sisi na mwili wake. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Amina.
Thank you. Tunaweza keti, ni wakati wa masomo. Somo la kwanza tutasomewa na Penina Syombua from Kwa Mutonga Station. Psalms, wanakwaya watatuongoza. Somo la pili tutasomewa na Andy Dixon from Mikuyumicha Station. The Gospel tutasomewa na Reverend Father Julius Mudamba.
Somo la kwanza. Kitabu kile cha kwanza nalikiandika, Theofilo, katika habari ya mambo yote aliyoanza Yesu kufanya na kufundisha, hata siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliochagua, wale aliowadhihirisha nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akiwatokea muda siku 40, na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba, ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohane alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, Je, Bwana, wakati huu ndipo utapowarudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe. Lakini mtakapokea nguvu Akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Akiisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama macho mbinguni, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao. Walipokuwa wakitazama macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakisimama karibu nao, wenye nguo nyeupe, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomwona akienda zake mbinguni. Neno la Mungu.
Zaburi ya kuitikizana. Mungu amevaa kwa kelele za shangwe kwa sauti, sorry. Mungu amepaa kwa kelele za shangwe, Bwana kwa sauti ya baragumu. Mungu amepaa kwa kelele za shangwe, Bwana kwa sauti ya baragumu. Kelele za shangwe, Bwana sauti ya baragumu. Tutaenda kujaribu kwa kuimba. Mungu amepaa kwa kelele za shangwe, Bwana kwa sauti ya
Pili, kutoka kitabu cha Efeso mlango wa kwanza mstari wa 17 hadi 23. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa watakatifu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenyu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake kati kwa watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uwezo wake ndani yetu tumainio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uwezo wake aliutenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina lililotajwa, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Akapitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Neno la Mungu.
Tusimame kwa shangilio. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote. Haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo. Nasoma Mathayo sura 28 mstari wa 16 hadi wa 20. Wafuasi wale 11 wakaenda Galilaya kwenye mlima aliyoagiza Yesu. Walipomuona walimwabudu, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akawakaribia na akawaambia, nimewapea mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni duniani yote mkafanye mataifa yote kuwa wafuasi wangu. Wabatize kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, mkiwafundisha kuyashika yote niliyowaagiza. Tazama, mimi nipo nanyi siku zote mpaka mwisho wa dahari.
Injili ya Bwana. Mwiai ni museo mavinda onze. Tumsifu Yesu Kristo milele na milele, amina. Basi vile nimewaeleza tukianza, twasherehekea sikukuu ya kupalizwa mbinguni kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo dunia nzima. Katika kanisa Katoliki tunasherehekea kupalizwa mbinguni kwa Yesu Kristo. Hii ilitokea siku 40 baada ya kufufuka kwa Yesu, 40 days after Easter na 10 days before Pentecost. Na kwa hivyo leo tumekuja kusherehekea kupalizwa mbinguni kwa Yesu Kristo, na tumekuja kuomba sisi pamoja kama jamii ya Mungu, kama taifa teule la Mungu, ili tuweze kukua katika imani. Kielelezo kubwa ama dhamira kubwa ya kupalizwa mbinguni ni Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Nanyi mtakuwa mashahidi kutoka Yerusalemu, Samaria, Judea mpaka mwisho wa nchi. Watu wote wanaitwa kuwa mashahidi, sisi wa Kristo. Hata wale ambao hatuja kuwa Wakristo kikamilifu twaitwa kuwa mashahidi kwa kutenda yale mazuri, kwa kupanda mbegu ya imani, kwa kuonyeshana huruma na kukuza yote yale mazuri. Na ndiyo tumesikia katika somo la kwanza, Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi ya 11. Wakati Yesu alipalizwa mbinguni, wale wa Galilaya walibaki wanaangalia juu mpaka Yesu akafika mbinguni na akatuma malaika, wakakuta tu wale wameangalia juu na wakawaambia, enyi watu wa Galilaya, msiendelee tu kuangalia juu. Vile Yesu ameenda atarudi, lakini sasa fanyeni kazi. Fanyeni kazi ya kuhubiri Injili. Fanyeni kazi ya kueneza upendo. Fanyeni kazi ili Injili iendelee mbele. Na tunaambiwa leo sisi kama jamii ya Kristo, kwa Yesu tunaambiwa tusiangalie juu. Tuiwa tukang'ele oulu, tukekaleo tung'ethetie, indi tusisye nzi twanzie othukuma, twanzie kutwaisya maundu ma mwikio. Na basi tuambiwa tutafanya nini ili tuhakikishe ya kwamba tumeishi Pasaka na tumeishi kufua kwa Yesu Kristo. Mwaka huu katika kanisa letu ni jubilei ya Mtakatifu Francis wa Asisi. Na jubilei ya Mtakatifu Francis wa Asisi inaashiria kitu ya kwanza, amani. Francis alikuwa ametoka katika familia yenye mali sana, lakini akatoka kwa mali akaenda kuhudumia maskini. Na basi aliomba, na ombi lake la kwanza akasema, E Bwana, nifanye niwe chombo cha amani yako. Wakati huu wa jubilei tunaomba kila mtu, Mkristo si Mkristo, wa dini moja ama ile ingine, kiongozi ama raia wa kawaida, twaombwa tukuwe watu wa kuleta amani. Tuombe Mungu atufanye tuwe chombo cha amani. Na twaomba kwa njia ya kipekee tujue ya kwamba kila mtu ako na jukumu la kuleta amani. Mtakatifu John Chrysostom aliitwa the saint with the golden mouth. Alikuwa na mdomo wa dhahabu, wa kidhahabu, kwa sababu Yale maneno yalitoka mdomoni mwake yalikuwa maneno ya kuleta upatanisho, yalikuwa maneno ya kuleta amani, yalikuwa maneno ya kuleta umoja. Tuko hapa kama Wakristo, tuko hapa kama jamii moja, na kauli mbiu ile tunasema katika nchi yetu, kwa sababu tunakaribia uchaguzi, na tujue ya kwamba tuko na jukumu ya kulinda nchi yetu, tuko na jukumu ya kulinda amani, tuko na jukumu viongozi, ili mkuwe viongozi wa midomo ya dhahabu. Yale maneno mnaongea yawe maneno ya kuleta upatanisho kwa wananchi wetu, kwa sababu tuko na nchi moja, hakuna nchi mbili, one country. Na kwa hivyo tusione kiongozi wanachochea wananchi. Hapana, tukichocheana hakuna maendeleo. Hayo ndiyo tunataka kupanda hiyo mbegu. Leo tumekusanyika hapa wote na mmeona viongozi wote kutoka kila mahali, kwa sababu hii ni nchi moja. Hakuna kusema kuna pande ya viongozi fulani ama pande ya wale wengine. We are one people, one nation. Lazima tuendelee na tuangalie hivyo. Hiyo ndio itatupeleka mbele, ili tukue kiongozi anatoka pande hii aende atangamane na wananchi pande ile ingine, tulete maendeleo ya nchi. Mgawanyiko hautasaidia nchi yetu. That's why tunasema, Bwana, kama Mtakatifu Francis wa Assisi, nifanye niwe chombo cha amani. We have responsibility to preach peace, reconciliation, unity. Hiyo ndiyo kauli mbiu ya kwanza katika mwaka huu wa jubilei ya Mtakatifu Francis wa Assisi. Tuomba kwa njia ya kipekee hata wananchi wa kawaida, hasa vijana. Kumekuwa ile kacha ya vijana kutumika vibaya, ile inaitwa goonism. Tumeona hiyo mambo yanaendelea sana. Vijana wanakuwa incited, unakuwa goon. Sasa ukiwa goon huwezi endelea, kwa sababu tunataka vijana wasome, wakuwe watu ambao watajenga nchi, kwa sababu goon si mtu mzuri. Na kwa hivyo tunasema our goons ni wetu tu, si ndio? Ni wa viongozi na ni watoto wetu. Kwa hivyo tusiharibu watoto, tuonyeshe watoto ile njia nzuri ili tujenge nchi moja. Na hiyo ndiyo jukumu ya kanisa, ndiyo jukumu ya nchi moja. Nataka kushukuru sana kwa sababu sisi huku, mgeni mheshimiwa, huku kwetu tumekuwa na amani na tunapenda hiyo amani endelea. Tunataka nchi yote, kwa sababu tukiwa na amani hapa peke yetu nchi haitaendelea mbele. Tunataka amani ikue kila mahali, na ndio tunasema tuhubiri amani kwa maneno, tuhubiri amani kwa vitendo vyetu. Ya pili, tunasema kwa njia ya kipekee Mtakatifu Francis wa Assisi alifundisha kusaidiana, kusaidia maskini. Lazima kila mtu ajue ya kwamba tuko na jukumu ya kusaidiana. Baba Mtakatifu Yohana Paulo wa Pili amesema, no one is too poor to lack nothing to give, and no one is too rich who does not require anything. Kila mtu anahitaji yule mwingine. Ukiwa maskini uko na kitu unaweza saidia nayo, hata kama ni kazi, hata kama ni maneno. Ukiwa tajiri unahitaji yule ambaye ni wa chini. Na kwa hivyo tujue sisi wote tunahitaji yule mwingine. Kwa hivyo tusaidiane. Na ile njia moja ya kusaidiana ni kutafuta njia ya kuleta elimu nzuri kwa watoto wetu. Watoto wanaposoma vizuri watakuwa wanaweza jimudu wao wenyewe. Tunaomba tuweze kutembea ile njia nzuri, njia ya kuleta watu wengi wao wawekezaji katika nchi yetu, ili hao watoto nao wapate ajira. Na sisi wale tunasomesha tufundishe watoto kwamba sio lazima kila mtoto aende university. Hapana, let us also teach technical skills to our young people. When we have the technical skills, kutakuwa na kazi mingi mingi sana. Hiyo ndio inahitajika, kwa sababu sio kila mtu Ata qualify kwenda university, kuna the technical colleges. Twende huko tusaidie watoto wetu, tusaidie nchi yetu. Na kwa hivyo twaomba ili elimu ikuwe nzuri na nyinyi watoto mfanye kazi kwa bidii. Tusiingie katika mandawa ya kulevya, tusiingie katika mihadarati kwa sababu tunaharibu maisha yetu ya kesho. Angalia hao viongozi wako hapa, waulize. Tutawapatia nafasi waulize kama wanafuta bangi, kama wanakula miraa, kama wanakufuta ni watu wa pombe. Hawezi kukaa hapo kama ni watu wa hiyo mambo. Mkae vizuri. Kama mnataka next time mkuwe nyinyi mnakuja na ndege hapa, you must be disciplined na mfanye kazi kwa bidii. That's why tumewaita hapa muone hao viongozi na mpende kuwa kama wao, sio tu kuja peke yake. Na kwa hivyo tunasema ndio tuko hapa ili tusherekee kupaa mbinguni kwa Yesu, ili na sisi tunapojua kama Yesu amepaa mbinguni tuweze kuishi maisha ya kujenga kanisa. Leo kwa njia ya kipekee tumekuja kujenga kanisa. Hii ni parokia ya Kabati, na sasa kutoka hapa kwenda Kabati ni mbali kidogo. Na tunataka kufungua parokia mpya hapa ambayo iko katika usimamizi wa Mtakatifu Martin de Paul, ambaye alijitoa sana kusaidia maskini tena. Yeye siku moja Martin alikuwa anatembea, na kwa sababu yeye alikuwa ametoka katika familia ya utajiri, akaona maskini akitembea akiwa uchi, na akachukua ile nguo yake ya kiufalme akaikata kwa kisu, akafunga yule maskini, akamfunga uchi. Lazima sisi kama wale ambao tumebarikiwa tuwe tayari kufunga wale wengine uchi, tuweze kufunga wale wengine aibu ambayo inaingia katika maisha yao. Na kwa hivyo tuko hapa ili tujenge kanisa. Hagai, Nabii Hagai sura ya kwanza mstari wa kwanza kwenda mbele nasema, sasa henyi watu wa Mungu, pandeni mlima mkakate miti, mkuje mjenge nyumba ya Mungu. Pandeni mlima mkakate mbao, mkuje mjenge kanisa la Mungu. Na inaendelea mbele nasema, ni mara ngapi mtakaa katika nyumba zenu za vioo na za dhahabu, lakini nyumba ya Mungu inaanguka. Sasa tumekuja leo ili ile jukumu ambayo tutafanya leo, yale matoleo tutafanya leo yawe ni kukata mbao katika mlima, kupata miti katika mlima ili tujenge hii nyumba la Mungu. Nataka kuambia tena wale ambao tumekuja siku ya leo, unapokuja kujenga kanisa ni njia moja ya kutoa maombi kwa ajili yako mwenyewe na kwa ajili ya familia yako. Sio kutoa tu, ni sala unapeana kwa Mungu. Vile Naaman alikuwa Msiria, alienda kwa nabii Elisha, akaenda kuomba aponywe ukoma, na alipoponywa ukoma naye akapeleka zawadi. Lakini nabii akasema yeye hataki kuchukua zawadi ile ya dhahabu na vitu vingi, na wakarudi. Lakini yule msichana alikuwa anafanya kazi pale kwa nabii akapatwa na tamaa, akakimbiza wale viongozi akawaambia, sasa nabii amebadilisha nia yake, amesema anataka hiyo dhahabu. Alipopatiwa hiyo mali alichukua, lakini ule ukoma, leprosy, ikamshika, kwa sababu hiyo ilikuwa sadaka ya ugonjwa. Na sasa asubuhi nabii akamuona akamwambia, mbona umepatwa na ukoma? Kumefanyika nini? Sasa akajifungua akasema, nilichukua ile mali ulisema hutaki. Kwa hiyo twaitwa tena kuwa waaminifu. Tunapokuja kujenga nyumba la Mungu, tuombe ili tuwe watu waaminifu. Tuombe kwa ajili ya uponyaji ya familia zetu. I want to encourage you leaders who are here today. Take time and pray. Pray for yourselves. Pray for your children. Pray for your families.
Mnatuhudumia mara mingi sana, lakini msisahau kuomba. Na sisi tuendelee na kuwaombea, si ndio? Na tuombee kanisa na tuombee inji. Na sisi wa Kristo tukiwa hapa tuchukue jukumu ya kuomba. Tujiombee sisi wenyewe, tuombee familia zetu, tuombe kwa ajili ya watoto wetu, kwa sababu watoto ndio leo, watoto ndio kesho, na tuwalee vizuri. Na kwa hivyo tunaambiwa, leteni leo basi matoleo yenu kama maombi yenu, kama maondoleo ya dhambi zenu. It's also good to know we need to be forgiven our sins. And sometimes you need to do charity so that you can be forgiven sins. The act of giving is an act of love. Tunapotoa ni njia moja ya upendo. Lakini tena, act of giving is also act of justice. You also give us what you are supposed to give us as your people, what you are supposed to give us, because Mungu hajatubariki sote sawa. Kwa hivyo Biblia inasema kwa wewe ambao umepewa kiasi mingi kidogo, more will be required from you. Na sio pesa peke yake. Wale tumefundishwa Mungu kwanza, tumejua Mungu zaidi, tunahitajika tuonyeshane umungu zaidi kuliko wale hawajajua. So all of us, we need to exercise that justice. Waefeso inatuambia sura ya kwanza 17 hadi 29, tunaomba Mungu ili atupatie roho ya hekima. Let us have the spirit of wisdom, ili tuweze kutofautisha yale mazuri na yale mabaya. Mungu atupatie nguvu ya kupigana na nguvu ya giza na kuleta utukufu wa mwanga. Twaomba kwa njia ya kipekee ili leo tunapokusanyika hapa kama kanisa takatifu, tujue ya kwamba tunahitajika Mungu atufunulie vipaji vyake vya Roho Mtakatifu, tuweze kupata nguvu, tuweze kupata hekima. Na katika Injili Matthew 28 verses 16 to 20 inaitwa the Great Command, yaani jukumu ambayo ilipewa wa mitume na ikapatiwa kanisa nzima. Na Yesu anasema, nimepatiwa mamlaka yote ya hapa injini na ya mbinguni. Unajua sisi wale tuko hapa, mamlaka mingi tuko nayo ni ile tu ya hapa. Lakini tuomba leo tupate mamlaka ya hapa injini na tena tupate mamlaka ya mbinguni. Kwa sababu haina maana tukae vizuri hapa lakini hatuna mamlaka ya mbinguni. Na kwa hivyo ndio sababu unaona watu wanajitolea kwa njia ya kipekee ili watafute mamlaka ya mbinguni. Mgeni mheshimiwa, nimefurahi, nimeona umekuja na mzee anaitwa Elijah. Huyu mzee kazi yake ni kujenga makanisa huku, na amejenga makanisa sana. Na akijenga, tunajua huku watu wakifanya maendeleo wanauliza unataka nini? Hataki kitu. Anataka kufanya kazi ya Mungu. Na tumefanya kazi na yeye sana. Na yeye ni wa AIC, mimi ni wa Catholic, na tuko marafiki, na ameenda makanisa mingi mingi kwa sababu anatafuta ule ufalme wa mbingu. Na najua tuko hapa kwa ajili hiyo. Na tunataka hiyo ikuwe ndio kielelezo ili tuende kila mahali, kwa sababu tumejenga ufalme hapa wa nchi, tena tuko na ufalme ule wa mbinguni ambao tunahitaji kufanyia kazi hapa. Na nimeshangaa kwa sababu ni rahisi twende kila mahali. Naona vile mnafanya kazi haina mipaka, twende kila mahali. Leo mko hapa, niliwaona last time ulikuwa Kapsabet, sasa nataka tuwaone Mombasa, kila mahali tutafute kujenga nchi mzima. Na kwa hivyo twaomba ili huo ufalme, that great command, twende ulimwenguni kote tutafute ufalme wa mbinguni. Uwabatize kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kubatizwa means to be cleansed.
To be sanctified, kubadilishwa. Tubadilishwe tutoke katika mahitaji yale ya kimwili, tukue na sasa mahitaji both ya kimwili na tukue na mahitaji yale ya kiroho imetimizwa. Na mwisho kabisa nikimalizia, ufufuko, kupaa mbinguni kwa Yesu kunatufundisha nini? Kwanza inatufundisha kwanza ya kwamba Yesu anatawala mbinguni kwa nguvu na kwa haki. Sisi wenyewe kama kanisa tunaambiwa tutazamie kwamba tuko na matumaini kwamba vile Yesu ako mbinguni na sisi tutaenda mbinguni. Ya pili, tuko na matumaini ya uzima wa milele. Let us strengthen our hope that heaven is real. Heaven is real. Nataka kuambia equally hell is real. Sawa sawa. Kwa hivyo njia ni mbili na tutafute kwenda mbinguni. Ya tatu, kupaa mbinguni kwa Yesu Kristo kwa kutayarisha kwa kumpokea Roho Mtakatifu. Is preparing us for Pentecost, the coming of the Holy Spirit. Twaomba huyo Roho Mtakatifu anje katika maisha yetu. Twaomba huyo Roho Mtakatifu anje ili atupatie nguvu. Na mwisho, kupalizwa mbinguni kwa Yesu Kristo kunatukumbushia kwamba all of us have a great mission. Tuko na jukumu, tuko na ile huduma ambayo tumepewa. Basi tupeane huduma kwa kuhubiri kwa maneno na kwa matendo. Tuhubiri kwa service, tuhubiri kwa justice, tuhubiri tupigane na ufisadi, tuhubiri ili tupatie watu wetu matumaini. Let us have confidence in prayer. Na ya mwisho, tukae yale maisha ya kikamilifu. Sasa leo tuombe Mungu ili anyoshe mkono wake uwe kwetu, atuinue, atuimarishe. Nimalizie kwa kurudia yale maneno ya kwamba Ee Mungu, nifanye niwe chombo cha amani yako. Ee Mungu, tufanye tuwe chombo cha amani. Tuweze kuona mapatano, tuweze kuona umoja katika nchi yetu. Tuombe kwa ajili ya viongozi wote wa kanisa na wa nchi. Tuombe kwa ajili ya wananchi wote, ili wote tufanye kazi kwa bidii kuinua Injili na kuinua nchi. Tuombe kwa ajili ya uchaguzi ujao wa nchi yetu. Na tunataka kuomba Mungu zaidi ili uchaguzi ujao ukuwe uchaguzi wa amani. Inafika mahali tunasema let us break with the past. Isikuwe kila mwaka baada ya uchaguzi maandamano. Isikuwe kila mwaka watu wanaondosheka. Tuende kwa ile njia ambayo ni ya haki na ile inahitajika ili tufanye uchaguzi tuendelee mbele. Na ndio utaona maendeleo itakuja. Na juzi niliona rais amehojiwa na journalist, alikuwa mzungu, akamuuliza, are we going to have peace after election? Na yeye akamjibu akamwambia, I want to assure you, kama rais wa nchi kutakuwa na amani. Na kwa hivyo hata sisi wacha tukue na hiyo hope that kutakuwa na nini? Na amani. Sawa sawa. Sio kila wakati tunasema bila sasa uchaguzi umeanza. Wacha uchaguzi ukuje, kukue na amani, tuchaguane na tuende mbele. Sawa sawa. Na kila mahali kutoka huko juu mpaka chini. Tena wale ambao tunasimamia tufanye ile kazi mzuri ili watu wasichanganyikiwe. Kwa sababu tukisimama na haki utaona mambo imeenda mbele. We can set an example. Tukue ile example ya nchi katika Afrika hii yote ambayo mambo inaenda, uchaguzi tunapita, maendeleo inaenda. Na utaona tutaenda mbele. Najua wale tumeona mambo kidogo, najua hata kama tumekuwa na changamoto kidogo, lakini tunaendelea mbele. Ukicompare us with other countries, najua sometimes you may never see what you have until you realize what you, until you but we have made a progress. Lakini nawaambia hiyo progress itaongezeka kama tutaishi kwa amani, kama tutafanya mambo kikamilifu, Kama tutang'ang'ana na tuishi katika rule of law, tuheshimu sheria. Let us respect rule of law. Utaona tumekuwa watu wazuri. Na mwishowe tuombe ili Mungu ainue kila mmoja, tuone hakuna familia inalala njaa. Hakuna watoto wanakosa kwenda shule. Hakuna watu ambao wanalala nje. Hapana, tufanye bidii na tunajua tukiomba Mungu, tukifanya kazi pamoja tutabarikiwa. Na kwa hivyo Mungu atubariki sana na abariki hafla hii ya leo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tutasimama tukiri imani yetu, tutaomba na sandiki kwa Kikamba. Tutaomba na sandiki kwa Kikamba. Ningwilanga Yesu mwene utonyi wonthe, Mumbi wa itu na nthi, nake Yesu Kristo mwana wake umwe, Mwĩai waitu, ula wosi mwikwa chama cha mutheu, asyawa ni Bikira Maria, athinywa kwa mwĩao wa Pontius Pilato, ambwa ngelanioni, akwa, athikwa, atheea ũimũnĩ, athayũũka mũthenya wa gatatũ kuma kwa akw'ũ, ambata ĩtunĩ. Nĩvo ĩkalaa kw'oko kwa Ngai Asa mwene ũtonyi w'onthe, nĩvo ũkũmũsya ala me thayũ na ala akw'ũ. Nĩngwĩtĩkĩla Veva Mũtheu, kanisa Katholeki nzeu, ũtethani wa atheu, ũvĩtyo wa mathavu, ũsiũkyo wa mĩĩ. Wakati wa sala za waamini, naomba wale ambao tuko na sala tujongee hapa mbele. Wale tumechanguliwa kuomba kutoa sala siku ya leo. Ethiani ukulu siko kwa kuvoya ukombe mituki mituki. Nikenda withi nitwathia mituki. In the interest of time, mtapatiwa kipaza sauti, mtakuja hapa karibu sana, hapa karibu na altari, hapa katikati. Tutaomba mnaangalia Wakristo, baada ya kuomba ndio tutaangalia kwa altari. Mwenye anaomba juu ya kanisa ndiye ataanza. Tuombe. Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Tunakushukuru kwa ajili ya kupalizwa mbinguni kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Tuomba Mungu tupatie nguvu na neema ili yote ambayo umetuita Mungu tuweze kuyaishi kwa imani. Tupatie nguvu, tupatie mapendo, tupatie mapatano na tupatie kuishi kama ndugu na dada. Ee Bwana, tunakuomba.
Tukuomba utusikie. Tuombe kwa ajili ya kanisa. Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, tuanze mbele zako wakati huu. Twakutukuza, twaliinua jina lako, tunasema hakuna Mungu mwingine kama wewe. Twakushukuru kwa miili yetu ambayo ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Tunakuomba ewe Roho Mtakatifu ukatufundishe mbinu za kutumia miili yetu vizuri kama hekalu yako, ukatuwezeshe tukaache mienendo potofu ambayo inaathiri miili yetu. Tunao familia ambazo ndizo chanzo cha familia. Tunakuomba ukatuwezeshe tukafanya familia zetu kama altare za kukuomba kila siku, na tutaweza hayo kwa kukaa kwa amani na upendo. Mungu wetu, tunakuomba kwa kanisa iliyokusanyika hapa kama kanisa la zamani vile waliishi, kanisa ya mitume, tuwezeshe tukaishi kwa huo upendo na amani. Waliweza kula na kunywa pamoja, nasi tuwezeshe kuwa na kula na kunywa pamoja na kuwa na upendo na amani mwingi, ili tukaweze kuwafutia wale ambao hawajakuamini, ili wakakubali huu wito wa Ukristo na kaweze kuokoka. He Bwana, twakuomba.
Our dear everlasting Father, we come before you this day with hearts full of thanksgiving, especially for our family, aware that our families are the foundation of our church. Lord, we thank you for the children, for the blessing of our children. We pray that you give us the guidance, you guide them in their growth and development. We also pray for the protection and safety of our families. We pray for any danger, any harm. Lord, protect us in all ways.
Lead us always in your righteous ways. Lord, many times we do fault one another in our families. We pray that you help us to learn to forgive one another and also to seek forgiveness as well. Lord, hear us.
Let's pray for the proposed new parish. Our dear Heavenly Father, we come before you with a joyful heart for wonderful day that you have accompanied us to be here. Lord, we are happy that you have given us the day. Now that we are here because of the new parish, St. Martin, we do pray that you give us your Holy Spirit to guide us, to lead us, to be together with us. As we partake this duty, it is not a simple duty, Lord. It requires your help. Kindly, Lord, be with us and send your Holy Spirit to dwell in our hearts all the days, in good times and hard times, that we may be able to accomplish what we have brought before you. We thank you, we worship you, and we adore you. Lord, hear us.
Tuvoye nundu wa andu akuu na andu awau. Asa witu museo tutungia muvea munene nundu wa kutwathima na andu akuu. Mwiyai sisi evindani yokuwo nimethiawa mena mathina maingi, tuvoya umaususie mumo waku maendee kwikala ukuuni woo nesa. Tuvoye yingi nundu wa asuvii moo. Mwiyai matetheesye ivinda yila maendee kwia me ukuuni woo makatonye kumatongoesya kwa uw'o na muikio.
Nchi. Baba uliyetukuka, ambaye ulipendezwa kutuweka katika eneo hii ya dunia. Tunajua Baba ulikuwa na nia nzuri na ulitupenda na umeendelea kutupenda katika hali zetu. Tunakuomba Baba uweze kutujalia amani katika nchi yetu ya Kenya. Baba, waongoze viongozi ambao ulitujalia, tukianzia na rais wetu na walio wote walio chini yake, waweze kutumia akili zao kutuendeleza ama kutupeleka mbele katika uchumi wetu, katika uongozi mwema na katika njia ambayo wewe mwenyewe ulipenda kuwachagua wakuwe viongozi wetu. Baba, tujalie sisi wananchi ambayo tunaishi tuendelee kuishi na amani, kupendana kama vile tunavyojipenda, kuendelea kuwapenda hata majirani zetu tunapoendelea kukuza uchumi wa nchi kwa njia za ukulima, kwa njia za biashara zetu zote. Uzibariki Baba, kwa sababu sisi bila wewe hatujiwezi. E Mungu, utusikie.
Ngethi Malia ni gracia mweye naku wimwathime kwi aka onthe na Yesu syaevu yaku ni mwathime. Malia mthinyo wa Ngai tuvoethia vitania. E Bwana Mungu, twaomba ili usikie sala zetu. Tuma malaika wako akuje hapa asichukue azilete katika altari yako takatifu mbinguni, kwa njia ya Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Talika MC apeane uelekezi.
Asante. Ningependa kusema sasa tutaketi, alafu ni wakati wa kutoa sadaka. Kwa hivyo ningeomba wale ambao wameweza kupewa wadhifa maalum kisha wameweza kuweka vijikapu vya kutolea sadaka mahala maalum. Vile vile basi kwa wale wanatoa sadaka kwa njia ya simu, ningeomba kwa heshima na tahadhima niweze kuwapa the paybill number. Kwa hivyo simu mkononi tafadhali, kwa wale wanatoa kwa njia ya simu paybill, niweze kuwapa paybill number Paybill number 880 100. Paybill number 880 100. 880 100. Account Pay KB, PAYKB. Account Pay KB. Guest steward, tafadhali muweze kusaidia mheshimiwa wetu aweze kufika mahala maalum pa kuketi tafadhali. Anaweza kuwapa wanakwaya wetu nafasi mwafaka ya uimbaji. Back to choir, do what to do your best. Angela Mwema. Angela Mwema. Ningeomba vile vile niweze kuwapa the paybill tena. The paybill number ni 880 100 ama 880100. Account Pay KB. Account Pay KB.
Ni wakati sasa wa matoleo. Wale ambao wanaweza kuenda kutuletea matoleo tafadhali hawataweza kuenda kule kwa foleni alafu waje. Paybill after dancers tafadhali, after dancers waende wajipange. Paybill nimesema ni 880 100, account PKB, PAYKB, account PKB. After dancers. Oh yes. Sasa ningeomba kwa heshima na tahadhima tuweze kusimama sote kwa ajili ya kuleta matoleo. Tusimame sote tafadhali. Na sawa, ushers naona wanajipanga vizuri.
Tuzidi kusimama, tuzidi kusimama.
Haya iya o. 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 Haya iya o, vipaji vyetu. Haya iya o. Haya iya o, vipaji vyetu. Haya iya o.
Wapiga picha sasa mtawapa nafasi wasonge mbele.
Kuja kwako na vipaji upokee. Bwana mwako Bwana Mungu na vipaji upokee.
Ni wakati sasa tuweze kupokea baraka kutoka kwa Baba Paroko. Sasa tuweze kupokea baraka. Tutaweza kuketi. Walio kwa hema tunasimama, alikuwa anamaanisha walio mbele. Tusimame bado. Kusimama ni kuungama.
Ya wana wako Bwana, kidogo kikakupendezeni. Ya wana wako Bwana, kidogo kikakupendezeni. Matoleo ya wana wako. Sala, maombi, shukrani zetu ya wana wako, na nyimbo zetu zipande kwako. Matoleo ya wana wako Bwana, kidogo vikakupendezeni. Ya wana wako Bwana, vikakupendezeni. Matoleo ya wana wako. Salini ndugu, ili sadaka yetu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Bwana, pokea sadaka mikononi mwangu kwa sifa na utukufu wa jina lako, na pia kwa mafaa yetu sisi na mafaa ya kanisa lako takatifu. Amina. E Bwana, nakutolea kwa unyenyekevu sadaka hii kwa heshima ya kupaa mbinguni kwa mwanao. Twakuomba tujalie hili kwa njia ya mabadilishano haya matakatifu ya vipaji, tupate kuinuliwa hadi mambo ya mbinguni kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana hawe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na wokovu, kushukuru he daima na popote, he Bwana ulio mtakatifu, mwenyezi wa milele. Kwa maana mfalme wa utukufu, mshindi wa dhambi na mauti, amepaa leo mbinguni, huku malaika wanastaajabia. Patanishi katika Mungu na wanadamu, hakimu wa ulimwengu na Bwana wa majeshi anapaa, sio kwa kusudi ama kuachana na unyonge wetu, basi sisi tulio viumbe vyake tukiamini kwamba tunamfuata huko na aliyotangulia, yeye aliye kichwa chetu kwa asili yetu. Kwa sababu hiyo, katika upendo na furaha na ulimwengu mzima tunashangilia tukisema bila mwisho. Basi huu ndio wakati muhimu zaidi katika ibada yetu wa kuomba Mungu abadilishe mkate na divai kuwa mwili na damu yake. Tuomba wale wanaweza piga magoti wapige, wenye hawawezi wasimame kwa heshima. E Bwana, kweli hu mtakatifu na kila kiumbe kiliumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo utendaji wa Roho wako Mtakatifu unavitia vitu vyote uzima, vyote na kuvitakatifuza, wala uachi kusanya watu kwako ili toka mawio ya jua hata machweo yake wakutolee sadaka safi. Basi he Bwana, Twakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tunakutolea uvitakaze, upende kuvitakatifuza kwa Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate, akakushukuru, akaubariki, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe, akakushukuru, akakibariki, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kwa hiyo, he Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wako wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, tunapotazamia kuja kwake kwa pili na kutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu, tunakuomba uiangalie matoleo ya kanisa lako na kumtambua yeye aliye kafara ambaye alitaka kutulizwa na sadaka ya kifo chake. Tujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao, tujazwe na Roho wako Mtakatifu ili tuwe mwili mmoja na roho mmoja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu la milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, Mtakatifu Yusufu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wako wote, na Mtakatifu Martin de Porres ambaye ni msimamizi wetu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi mbele yako. Tukuomba hee Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika amani mapendo ya kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu Leo wa 14, askofu wetu Yusufu, pamoja na maaskofu wote na waklero wote na watu wote uliowafanya kuwa taifa lako. Sikilize kwa wema sala hii ya jamaa iliyo hapa mbele yako, he Bwana ulio mtakatifu, kwa huruma yako ukusanye kwako wanao waliotawanyika popote duniani. Uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa na matumaini, waliokupendeza na wakiwa na matumaini ya ufufuko, ili pamoja tubishe milele kwa utukufu wako kwa njia ya Bwanao Yesu Kristo, ambaye kwa njia yake unatujalia na ulimwengu wote mema yote. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu unapata heshima na utukufu wote daima na milele.
Kulitii agizo la Mwokozi wetu, tukifuata mafundisho ya Kimungu, twathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, samehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na si waliotukosea, usitie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, na wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri la ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawachieni, amani yangu nawapa. Tazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kujalia amani na umoja kama ilivyo mapenzi yako, unaishi kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi, na mpeane amani.